Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama toka juzi na jana tumetraining. Sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuikabili Yanga, tunaheshimu Yanga timu kubwa, ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Sawa, maswali kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu.
Nikushukuru kwa swali lako zuri. Kwa kusema kweli tumeingiza maingizo mengi mapya na ilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia. Nimeleta wachezaji wazoefu na imani kesho mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na alama tatu.
Swali la pili kwa mwalimu.
Kama ulivyosema kweli nimeingiza wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Swali la tatu kwa mwalimu.
Mwalimu, michezo 16 alama 6, kesho mnaenda kukutana na Yanga. Mwalimu, michezo 16 alama 6, kesho mnaenda kukutana na Yanga. Pengine kesho inaweza ikawa starting point ya nyie kuanza kufanya vizuri, ikiwa na maana ya kutarajia matokeo mazuri kutoka kwenu.
Nikushukuru, ni kweli michezo 16 alama 6, so utaona ligi ilisimama pa katikati, kwa hiyo sisi tumeanza upya, kwa hiyo tegemea kesho kupata matokeo na alama tatu.
Bonus question kwa mwalimu wa Ken Gold kabla hajaondoka hapa. Nadhani mmeridhika. Na mwalimu, shukrani sana. Nikaribishe sasa mchezaji kwa ajili ya Morrison ambaye anaendelea na matibabu, lakini kwa wachezaji waliobakia kikosi kipo tayari kwa kabili ya Young Africans. Na sasa najiunga naye mchezaji Mishamo Daudi naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wako tayari kifikra, kiakili na kimaandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans. Mishamo, karibu zungumza na wanahabari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wetu siku ya Jumatano. Tulikaa kama wachezaji tukaangalia namna ya kupata pointi tatu, namna ya kupata pointi tatu kwa siku ya Jumatano. Tuko vizuri.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Kwa mchezo uliopita kwa timu ya Yanga, sisi walikuwa na approach yao na sisi tuna approach yetu. Kama mwalimu tuko naye, ni mwalimu mzuri. Nadhani tutapata approach ya mwalimu anavyotaka, na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya, na sisi tutafanya juu chini tupate matokeo.
Sawa. Swali la pili kwa mchezaji.
Hongereni kwa maandalizi sana ya kesho mnaenda kukutana na Yanga. Na nyinyi mpaka sasa hivi mfanya usajili wengi wachezaji wakubwa, wengine walishawahi kupita eneo hilo. Wamekuwa wakiwaambia nini kuhusu Yanga, na pengine inaweza ikawa ni funzo kuelekea mchezo kesho, hakikisha mnapata alama tatu ambazo zitawasaidia kutoka kwenye mchezo uliopita.
Kiukweli kama mwalimu anatuelekeza namna ya kupambana nao ili kuweza kupata matokeo, ila tumejipanga vizuri na kisha tunaweza kupata pointi tatu.
Sawa, swali la mwisho kwa mchezaji.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Tanzania. Ongezeko la wachezaji wengi kwenye timu yenu ambao wengi wana uzoefu kwenye ligi, unaongeza kitu gani hususan kuelekea kwenye mechi ya kesho? Ni mechi ambayo inawezekana ikawapa mwanga wa kule mnakoelekea.